Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote wa Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Unaweza kuturn on notification yako ili tu pindi tutakapoweka video zetu basi wewe ziweze kukufikia kwa haraka na uweze kutoa maoni yako au uweze kuchangia chochote kile ambacho kinaendelea, ndo itakuwa bomba sana. E bwana, Alikiba, King Kiba ameendelea kuonyesha upendo mkubwa sana kwa mwanadada kutoka kipande kile pale cha Kenya, ambapo namzungumzia Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana, wamekuwa wakipewa respect kubwa sana kwa sababu Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, amekuwa akifanya kila kitu kizuri ili mradi tu afike yale malengo yake, lakini pia kila mtu amekuwa akimsifu Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza tu kujimwambafai kwa yale mafanikio ambayo amekuwa akiyapata, lakini Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mtu ambaye yuko humble, ameonekana ni mtu ambaye anajielewa, ameonekana mtu ambaye anajiheshimu, ameonekana ni mtu ambaye kusema za ukweli ana kila sababu ya yeye kama yeye kuweza kila kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika kazi zake. So kitu hiko hapo bana, mpaka Alikiba amekuwa akimsifu sana Tanasha Donna Oketch, na Alikiba amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Tanasha Donna Oketch, na Alikiba amekuwa akimpongeza sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia Alikiba amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu kitu hiki hapa kinaonekana ni kidogo, lakini it is not a simple thing au it's not a small thing, kwa sababu ni kitu kikubwa sana mpaka mwanadada kama Tanasha Donna Oketch anakuja anakubalika na watu kama akina Alikiba, ujue kitu hiko hapo sio kidogo, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ameendelea kupata deals mbalimbali, ameendelea kufanya vitu vizuri, ameendelea kupendwa na watu tofauti tofauti, ameendelea yani kufanya kile kitu ambacho kilichokuwa bora, na kitu hiki hapa ndicho ambacho kinamfanya yeye aweze kuendelea kupendwa, aweze kuendelea kufanya maajabu, aweze kuendelea kuwa katika watu ambao kusema za ukweli amekuwa akiheshimika sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa ndicho ambacho kimemfanya yeye aendelee kuwa mtu bora na mtu makini sana ambaye hajawahi kuja kutokea katika kipande cha Afrika kwa upande wa wanadada wasanii. Yani kwa Alikiba kusema za ukweli, kupenda mafanikio ya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu ambacho kinavutia sana kwa mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu amekuwa akikifurahia na akikitamani kiendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch na Alikiba ni watu ambao kama vile wana mechi, ni kama vile watu ambao wanakwenda sawa, ni kama vile watu ambao wanapenda kila kitu ambacho mwenzake anakifanya. So Alikiba ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipenda sana mafanikio ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni mwanamke muhimu sana katika maisha ya jamii, kwa sababu mtu kama Alikiba mpaka anakukubali, that means that hata deals unazozipata wanajua kabisa kwamba we ni mtu makini na mtu ambaye una heshima kubwa sana katika jamii. Unajua bwana, DiamondPlatnumz kweli ni msanii mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa sana, lakini kuna sehemu ndogo ndogo sana ambapo anakuwa na fail, kwa sababu Tanasha Donna Oketch yule ni kama mzazi mwenzake, na isingekuwa kitu cha msingi sana wao kuendelea kugombana, wao kuwekeana visasi hivi na hivi na hivi. DiamondPlatnumz angekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport Tanasha Donna Oketch, basi mpaka sasa hivi wangekuwa anajivunia sana kuwepo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kujipush mwenyewe mpaka amefika pale ambapo sasa hivi tunamuona na mafanikio yake yamekuwa yakija kwa kasi sana, na kila mmoja akiamini kabisa juhudi za Tanasha Donna Oketch ndizo ambazo zimemweka pale, wala si kingine. So kitu hiko hapo kimezidi kumfanya Tanasha Donna Oketch awe na nguvu, azidi kupeta katika maisha yake. Na kusema za ukweli, kitu hiko hapo amekuwa akijivunia sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeamini kama kuto kuwepo kwa Diamond karibu na Tanasha Donna Oketch kwamba kungesababisha Tanasha Donna Oketch awe kama sasa hivi alivyofika, lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu na ndio maana amefika mpaka hapa alipo. Ndiyo, kusema za ukweli, Mwijaku anakuwa na mambo ya ajabu sometimes, kwa sababu tuliona kabisa aliweza kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch sijui hivi na hivi na hivi, nimeweza kuzaa naye Naseeb Junior, lakini zile zikiwa kama vile ni kiki za kuweza kumfanya Tanasha Donna Oketch awe mkubwa. So sometimes Mwijaku anakuwa anachanganyikiwaga sana na hajuagi kitu gani ambacho anaweza kuongea na kitu gani hawezi kuongea, na ndio maana watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana na Mwijaku kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa Mwijaku ataweza kumharibia mambo mengi sana kwa Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwaga na vinyongo fulani hivi ambavyo hapendagi uwe karibu na mtu ambaye kwake yeye amekuwa kama vile ni anamzingua katika kazi zake, katika maisha yake. So kitu hiko hapo amekuwa hakipendi kabisa Diamondplatnumz. So Juma Lokole bwana, kusema za ukweli sio kwamba ana ubaya sana na Tanasha Donna Oketch, lakini tu Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi na Diamondplatnumz ni bosi wake. Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima tu ungekuwa katika upande wa Juma Lokole. Tumeona hata Lukamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicomment katika peji ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kinaonyesha ishara nzuri sana kwamba Tanasha Donna Oketch anaweza akawa anakubalika sana na familia ya Diamondplatnumz. Basi tu vinatokeaga vya kutokea mpaka mambo kama yale pale yanaweza kuhappen, yanaweza kutokea kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini lazima uamini tu kwamba Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wako makini na wanajua ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamondplatnumz, lakini lazima ujue tu kwamba Diamondplatnumz anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na anajielewa sana. So watu kama kina Juma Lokole wapo kwa sababu tu ya kufurahisha Insta, lakini pia hawa ni wambea, so hatuwezi kuwa consider sana katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. Unajua bwana, siku zote unaambiwa unaweza ukaombea mabaya kwa mtu fulani au kwa adui yako, lakini at the end of the day mabaya yale unaomwombea Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaamua kumbariki mtu huyo hapo. Kwa utakuta wewe utapata tabu sana, lakini at the end of the day mwenzako ataendelea kubarikiwa na mambo yake, na wewe utaendelea kubarikiwa na mambo yako. So Esma ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kama vile kumkunjia sana Tanasha Donna Oketch. Like this time Tanasha Donna Oketch amekuwa mkubwa, amekuwa akipata madili mengi, amekuwa akipata shows nyingi, amekuwa akipendwa na kila mtu, amekuwa akipendwa na watu maarufu, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa imara, kuwa makini na kutokubali kutetereka kwa hali yoyote ile. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja angeamini kwamba kisingetokea kirahisi, lakini tu kwa sababu ya vile Tanasha Donna Oketch ambavyo yupo, tunaona kila kitu kimeenda alright, kila kitu kinaenda sawa kabisa kwa upande wake. Lakini bwana, kwa Mama Diamondplatnumz, kitu anachokifanya ni kitu kizuri sana na kila mtu amekuwa akikiunga mkono, kwa sababu Mama Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na pia wakimlea Tanasha Donna Oketch, lakini pia ameonekana kabisa yeye kuact as a mama, kwa sababu watu wengi pia wangetamani kuact as Mama Diamondplatnumz, lakini wangeshindwa kwa sababu ni mtu ambaye tunaona kabisa ni magumu ambao nao pia amepitia. Tunaona ni jinsi gani watu ambavyo wamekuwa wakimsakama kutokana na issue ya yeye na Tanasha Donna Oketch, lakini kila siku amekuwa akijitetea na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamondplatnumz walikuwa na mambo yao, lakini yeye hahusiki hata kidogo, wala asingeweza kufanya hivyo kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa Akiwapenda sana na ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa na adabu sana kwa Mama Diamondplatnumz, na ndio maana Mama Diamondplatnumz anaonekana kumpenda sana Tanasha Donna Oketch from the first time mpaka sasa hivi hapa. E bana, ndo hivyo tena, Dar Live nishakusanukia mambo yote hayo. So wewe una maoni gani kutokana na issue hizo hapo nilizokuambia za Tanasha Donna Oketch kufika pale na hapa? E bana, tunaona kabisa there is a lot of things ambazo kusema za ukweli amekuwa akizifanya sana Tanasha Donna Oketch, lakini nina imani kabisa wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Tanasha Donna Oketch na utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. So mimi hapa nikwambie tu kwamba wewe hapo ulipo basi usisite kabisa kudrop kushusha comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo right, kiko okay, lakini pia vile vile usisahau pia kusubscribe, lakini pia kushare, lakini pia kuturn on notification yako ili tu basi uwe wa kwanza kupata zile update zetu pindi tu ambapo tutaweza kuweka mizigo mipya ama update mpya.